Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ebane, kambi ya Yanga mkoani Morogoro imegeuka kuwa na motisha ya juu kwa wachezaji wake baada ya mbinu zote za uwanjani zilizopangwa kwenda kama ilivyotakiwa. Kocha mwenye ZAHERA wa klabu hiyo amesema katika mazoezi ya siku 3 ameweza kutengeneza programu ambazo zitawafanya wachezaji wake waweze kuibuka na ushindi katika mchezo wao dhidi ya Simba. Ameiambia MCL Digital kuwa katika siku yake ya kwanza alihakikisha anawaondolea uchovu wachezaji wake kwa kuwapa mazoezi mepesi ili wasiweze kupata fatiki. Ameongeza kwamba siku yake ya pili alitumia kuwapa umakini wachezaji wake kuhakikisha kwamba muda wote macho yao yapo katika mpira na sio kitu kingine. Kingine bana, anaamini mchezo huo utakuwa mgumu kwa timu zote kutokana na maandalizi ambayo wamekuwa akifanya.
Umemaliza soko, unaiongeleaje kambi yako na matayarisho yako kuelekea mchezo wa Simba?
Bo, tunafanya siku tatu ya mazoezi tokea Jumanne mpaka leo. Programu ya kwanza ilikuwa ni siku mbili ya kwanza kutumika ile wanaita nani regeneration, donc namna gani wachezaji watoe mchoko wote, mchoko wanao wa mechi wanatoka kucheza, mchoko wa masafari na kazi yote, exercise yote tulifanya ilikuwa na namna ya kusema kama tumalize mchoko wote. Jana ilikuwa programu ya kutumika nani wanaita conservation ya mpira, possession ya mpira, na wakati tuko na mpira tunaupoteza kusudi, tunafanya kusudi tuupoteze fasi fulani. Wakati tunapoteza mpira fasi fulani, inafaa tujue namna gani sisi wote tunapaswa kunyang'anya wale mpira na namna gani tunapaswa kufunga. Ndio ile tulitumika jana. Leo tunafanya kazi mbili. Tunafanya kazi ya kwanza hii ya kupika makona, kutumika makona, sababu kipindi hii ya makona hatuko vizuri sana. Wachezaji wetu wengi wana ma problem ya kupokea mpira na kichwa. Ndio tulikuwa nawaonesha namna gani anapaswa kupokea mpira vizuri, wakati gani anapaswa kuondoka kuomba mpira, unatoka kona, wakati gani anatoka kuomba mpira wenyewe unatoka pembeni. Tunatumika ile leo sana, tunatumika ile sana. Na ya mwisho tukatumika defensive animation. Defensive animation ni kusema kama tunaacha mpira fasi fulani. Fasi fulani kuna mpira, wenzetu wana mpira, na saa gani tunapaswa kwenda kuanza kutafuta kunyang'anya mpira. Saa gani tunapaswa kuchagua kunyang'anya mpira, au pale tunaweza kuacha wafanye yoyote wanapenda, me ikafikia fasi fulani tunafunga, hakuna mtu anaweza kufanya kitu yoyote anapenda. Na ndio ile tunatumika leo. Na kuile kulikuwa kazi vile vile ya wanani washambulizi, unaita wale wanacheza mbele, wale wataki. Ya, wale wataki nao wakati tunapokea tunakamata ule mpira, namna gani wanapaswa kufanya. Nani anapaswa kufanya hivi, nani anapaswa kuleta solution ya kwanza, solution ya pili ni nani, na ule uliko na mpira anapaswa kuchakula solution moja katika ile masolution mbili wanampatia. Ile ndio tulitumika kwa siku ya leo na tunamalizia pale, na inabakia mazoezi moja yenye tutafanya nani kesho Dar es Salaam. Ile ya kesho bon ni classique hein, tutatumika nani hii wanaita Viva City. Kwa kupata speed. Speed ndio ile tunafanyaga kila siku mbele ya match, na tuna ile wanaita mise en place. Mise en place ni kusema kama kuweka team gani inapaswa kuanza match ya kesho kutwa, ile tunatia kesho, tuna wachezaji watajua nani ataanza, nani hawezi kuanza, ndio tutatumika kesho. Nani basi matimu ngapi inajua gisi Barcelona anakosea? Kuna matimu ngapi inajua kama PSG anakosea hapa? Haiko nasema ukasema wanakosea hapa njoo itakupatia ushindi. No, haina ile. Haina ile. Mpira huku na maneno yake, maneno itakuwa kesho. Mpira hawezi jua saa gani fulani atafanya kosa, saa gani fulani atafanya kosa, hawezi jua.
My problem ni ya kwa kwenda na organization. Mnaenda na organization moja yenye watu wote wanayo mkichwa ya kusema kama walituambia mechi hii ni hivi, tunapaswa kuwa hivi, kama tuko na mpira tunapaswa kuwa hivi, kama hatuna mpira tunapaswa kuwa hivi. Kama mnapata ile katika mechi, nadhani mlishakuwa na bahati kubwa ya kufanya nani mzuri, ya kufanya nani mzuri. Makoseo ya timu sio makoseo inarudia nani kila macha. Inaweza kuwa machi ingine ile makoseo hawafanya. Machi ya leo sio machi ya kesho. Machi ya ile Hilal sio machi ya Yanga. Unajua nani mpira ni vile, mpira ni vile mambo itapitikana. Sie hatujue nani kitu gani itapitikana, hatujue saa gani watafanya kosa, hatujue namna gani watafanya kosa. Mais kuna kosa ya mtu moja na kuna kosa ya group. Inaweza kuwa defense watu wane wanaweza kuwa wanazoea kufanya makosa fulani, unasikia? Na kunaweza kuwa ku defense kuna mtu mmoja anafanya makosa sana, yeye moja anazoea kufanya makosa sana, kuko difference. Na ile yote tunatumika nao wanatumika, wao wanatumika, mais inaweza kuwa unatumika leo, ule mtu anafanya makosa hivi, anafika siku ya match ile siku afanya ile makosa. Unaona? Donc inaomba tu nani concentration ya mamachi kama hiyo inafaa kuwa concentré, determination na ingine yote uwanjani kila mtu anajua kazi atafanya.